Sidhani kama kuna binadamu ana roho saba kusema kwamba moja ikitoka zinabaki sita na anaendelea kusurvive. Ninachoamini mimi, binadamu kama mshumaa, ukishazima hauwezi kuwaka tena. Sasa inakuwaje huyu mwanamke kwa vyote tulivyomfanyia na kumuua, lakini leo hii tunamwona yupo hai? Huenda kawa kuna namna, na nyie mkawa hamfahamu chochote, ila ngoja niwarudishe nyuma kidogo, siku 3 kabla ya leo.
Mnataka utajiri?
Ndiyo, tunahitaji utajiri.
Mtaweza lakini?
Ndiyo, tutaweza mganga, kwa lolote lile, tuko tayari.
Masharti yake ni magumu sana. Utajiri unapatikana kwangu, hakuna kitu kinachoshindikana. Choma shigonda shagaba goloji. Sasa masharti yangu ni madogo tu, kwa kuwa mmesema mpo tayari. Sawa. Sasa inatakiwa mkashiriki tendo au mkazini na mwanamke, nyinyi wote wawili, mwanamke huyu mmoja na mwanamke huyo ni mke wako wewe.
Yalikuwa ni masharti magumu sana kiupande wetu, na mdogo wangu alijaribu kukataa, ila mimi kama mtu mkubwa na kaka nayejua uchungu wa nini ya maisha, niliamua kupiga moyo konde na kukubaliana na hali, japokuwa ilikuwa ni ngumu sana kumshawishi mdogo wangu, ila mwisho alikubali na tukafanya maamuzi.
Inawezekanaje nikatembea na mke wako? Hapana bwana mganga, hata kama utajiri.
Subiri. Nisikize Kizibo. Tuna matatizo mengi sana mdogo wangu. Unajua vipato vyetu tunavyopata ni kwa ugumu. Kwa hiyo tuko tayari mganga.
Sasa kama mnaweza, siishii hapo. Mkishamaliza kumbaka, inatakiwa mnyonge mpaka afe.
Kaka, kumnyonga tena? Hapana bwana, mimi siwezi, naogopa kaka. Hebu angalia cha kufanya bwana. Tukapambana tu mtaani, sio kumnyonga.
Nisikize Kizibo. Yule mimi simfahamu. Nimemuoa tu, lakini sio ndugu. Na ndio maana hapa nimekuja na wewe. Wewe ndio ndugu yangu, sawa? Kwa hiyo endapo tutakapopata pesa, wanawake wapo wa kutosha. Tufanye anavyotaka mganga.
Lakini mimi naogopa.
Ndio, tuko tayari mganga. Baada ya kumaliza kumbaka, ilibidi tufanye maamuzi ya kumuua. Hakukuwa na jinsi.
Vizuri sana. Sasa nawapatia dawa na nawapatia vitambaa viwili. Mkimaliza kumbaka, mkiwa mnamnyonga, mtumie vitambaa hivi. Hiki atashika mmoja wenu na hiki atashika mmoja wenu. Mnatumia kunyonga. Shika. Shika na hiki. Naomba mnisikilize kwa makini. Baada ya kumuua, inabidi mkamfukie. Zisizidi siku hizi 3. Na mnapokuwa mnaenda kumfukia, hakikisheni asiwaone mtu hata mmoja. Nadhani mnanielewa.
Sawa. Asante mganga. Kiuhalisia sio jambo jepesi sana kwa binadamu kufanya hivyo, lakini sisi kwa sababu ya shida ilitulazimu tufanye hayo maamuzi. Nini kitaendelea kati ya hapa? Nini hatima yetu kama tuliyemuua bado yupo? Je, atatuadhibu? Anafahamu chochote? Anyway, siku bado haijaisha. Ngoja tuone siku itaishaje.